إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله جل في علاه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. أيها المسلمون، ndani ya khutba ya leo inayowafikiana na siku ya 24 Jumada al-Ula mwaka wa 1434 Hijria, tunakamilisha sehemu ya pili ya mada ambayo tulikuwa tumeianza katika Ijumaa iliyopita, nayo ni kuhusiana na masala ya ird almuslim, hishma ya Muislamu, ikiwa hilo ni jambo la nne miongoni mwa mambo matano ya dharura ambayo Uislamu umekuja kuyahifadhi katika maisha ya ulimwengu huu. Mambo matano ambayo yanaitwa katika sheria yetu ya Kiislamu ad-daruriyat al-khams. Ya kwanza ni hifdhu ad-din, ya pili ni hifdhu an-nafs, ya tatu ni hifdhu al-aql, ya nne ni hifdhu al-ird wan-nasl, na ya mwisho ni hifdhu al-mal. Jum'a iliyopita tulizungumza sehemu ya kwanza ya hifdhu al-ird, kuhifadhi heshima ya Muislamu, na tukazungumza kwa undani zaidi kuhusiana na heshima ya watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya kuwa ni warithi wa mitume, warathatul anbiya, ambao ni mashekhe na wanazuoni, watu waliopewa elimu wanapaswa kuheshimiwa kiasi gani katika dini yetu, na kuwavunjia heshima watu sampuli hii kuna hatari aina gani katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu tukasongea mbele tukaona namna gani iwapo mwanachuoni mwenyewe au huyo aliyepewa elimu hata kuwa ni mwenye kuitukuza ile elimu aliyopewa, hata kuwa ni mwenye kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwisho wake unakwisha namna gani. Tukazungumza na kunukulu maneno ya wanazuoni wakubwa kina Ibn al-Jawzi rahimahullah, kama alivyozungumza maneno yake katika Saidul Khatir ukurasa wa 194. Leo tunazungumza sehemu ya pili ya khutba hiyo au ya mada hiyo ambayo tumeianza, hifdhul irf, kuhifadhi heshima ya ndugu yako Muislamu. Tukatanguliza hadithi mbili za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika khutba iliyopita. Mmoja wa hadithi hizo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi iliyopokewa na sahabiyul jalil Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, anasema ar-riba 72 shu'ba, riba ni milango 72. Katika riwaya nyingine arriba 72 baban, riba ni milango 72. Adnaha, mlango ambao uko chini kabisa wa riba, riba ambayo dhambi lake ni la chini kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mithlu ityani rajuli umma, ni sawa sawa na mwanadamu kuzini na mamake. Wa inna arba riba, na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hiyo ambayo ni sahihi, wa inna arba riba, na riba ambayo ndiyo mbaya zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istitalatu rajuli fi irdi akhihi, ni Muislamu kuingia na kuiharibu heshima ya ndugu yake Muislamu. Hiyo ndiyo riba ambayo ni mbovu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika zile riba ambayo sehemu zake ni 72. Kwa hivyo leo tunazungumza katika khutba hii namna gani Uislamu umekuja kuihifadhi heshima ya Muislamu, hifdhu irdhi almuslim, kuihifadhi heshima ya Muislamu na irdhi yake. Na ili tuifahamu irdhi hii katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tufahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika nafsi za wanadamu jambo ambalo linasaidia, jambo ambalo linawezesha Muislamu kuisimamisha hiyo heshima. Kwa sababu heshima tunayokusudia hapa ni heshima ya Muislamu yeye mwenyewe juu ya Muislamu mwenzake, na heshima ya Muislamu juu ya watu wake, juu ya ahli yake. Hiyo vile vile ni lazima ihifadhiwe. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi nyingine ambayo ni sahih, waman qutila duna ahlihi fahuwa shahid, na yule ambaye atauawa katika njia ya kuikinga na kuihifadhi heshima ya watu wake, fahuwa shahid, huyo ni shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hifdhu al-ird, irdhu al-muslim, irdhi ya Muislamu mwenyewe, heshima yake, na kuihifadhi heshima ya watu wake, heshima ya watu wako nyumbani vile vile ni wajib ala almuslim hifdhu, ni wajib kwa Muislamu kuihifadhi heshima hiyo. Haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaumba katika nafsi ya mwanadamu jambo ambalo linaitwa kwa lugha ya Kiarabu al-ghira. Ghira ambayo kwa lugha ya Kiarabu wataalamu wa lugha wanaitafsiri kuwa ni alhamiyatu wal anafa, ni jambo ambalo linapelekea katika nafsi ya mwanadamu kuwa hawezi kukubali kuvunjiwa heshima hiyo katika maisha yake. Hiyo inaitwa irf, hiyo inaitwa ghira katika lugha ya Kiarabu, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu nalo yeye mwenyewe na akaliumba katika nafsi ya mwanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika maneno haya ambayo ameyanukulu katika hadithi ya sahaba mtukufu Sa'ad ibn Ubada radhiyallahu anhu. Sikizeni maneno haya kwa makini. Huyu sahaba Sa'ad ibn Ubada radhiyallahu anhu alisikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba lau Muislamu itafika wakati, wal'iyadhu billah, aingie nyumbani kwake amkute mke wake yuko pamoja na mwanamume wa kando, wanafanya kitendo cha uzinifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati huo ametoa amri, anasema aondoke Muislamu huyo, ende akatafute mashahidi wanne, asimamishe mashahidi wanne ambao watashuhudia uzinifu ule unaofanywa na mkewe. Maneno haya alipoyasikia Sa'ad ibn Ubada radhiyallahu anhu, kwa sababu ya ghira iliyoko katika nafsi ya Waislamu hawa rijal waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sa'ad ibn Ubada aliposikia maneno haya akasema, kalla wallah La uajilannahu bisayf afsilu bihi ra'sahu min jasadihi, mimi nikiingia kwangu nyumbani nikamwona mwanamume amelala pamoja na mke wangu, mimi kabla sijaenda kutafuta mashahidi wanne, uajiluhu bisayf, nitamtangulia kwanza na upanga, upanga ambao afsilu bihi ra'sahu min jasadi, nitaweka kando kichwa chake na mwili wake, halafu ndio tuzungumze mambo ya mashahidi. Maneno haya akapelekewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaambiwa ya Rasulullah, wewe umesema hivi na Sa'd ibn Ubada anasema maneno haya. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, atajabuna min ghirati Sa'd, nyinyi mnastaajabu na ghira ya Sa'd ibn Ubada. Walladhi nafsi biyadihi, basi naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, inni la aghyaru minhu, mimi sallallahu alayhi wasallam nina ghera zaidi kumshinda Sa'd. Wallahu aghyaru minni, na Mwenyezi Mungu ana ghera zaidi kunishinda mimi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anasifika na sifa ya ghera, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fi fatawa, fi majmu'i al-fatawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile ana ghera zaidi kuwashinda masahaba zake. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harrama al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaharamisha madhambi yote ambayo yaliyo wazi na yale yaliyofichika, kwa sababu ya ghera ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionayo juu ya waja wake wanadamu. Hivi ndivyo inavyotakiwa Muislamu ili apate kuichunga ardhi yake, lazima awe na ghira. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amesifika na ghira, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasifika na ghira. Ndiyo maana akasema maneno haya, inni la aghyaru min Sa'd, mimi nina ghera zaidi kumshinda Sa'd. Ndio maana akatupa katika mafundisho yake alayhi salatu wassalam mambo ambayo yako wazi. Tarakana ala almahajjati albayda, akatuacha katika njia ambayo nyeupe iko wazi, nyeupe haikufichika, haina madoa ndani yake, kwa sababu ya ghera alionayo Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya umma wake, kwa sababu ya ghera aliyokuwa nayo alayhi salatu wassalam. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuonesha katika maisha yake namna gani alivyokuwa na ghera, yeye pamoja na wake zake, yeye pamoja na watu wake. Halafu akawafundisha masahaba ghera ambazo wanapaswa wawe nayo ili kuihifadhi heshima yao na heshima ya watu wao nyumbani. Imekuja katika hadithi kwamba sahaba Abdullah ibn Ummi Maktum, wa kana rajulan kafifan, mtu ambaye alikuwa ni kipofu, akaingia nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha alhadith wa in kana fi sanadihi maqal. Anaingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia wake zake wawili Aisha wa Hafsa, anawaambia ihtajiba min, jificheni na huyu sahaba ili msipate kuonekana. Hawa wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam wakastajabu, wakamwambia innahu a'ma ya Rasulullah, huyu sahaba hao ni kipofu, vipi watuambia ihtajiba min? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza afa amyawani antuma, ikiwa yeye ni kipofu nyinyi vile vile ni vipofu hamuoni? Ikiwa na maana ya kwamba kuona ni njia zote mbili, ni mwanamume kumwangalia mwanamke na mwanamke kumwangalia mwanamume, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati An-Nur, akasema katika aya ya 30, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Aya inayofuata 31 akasema wa qul lilmu'minat yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun. Hii ndiyo ghera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati mwingine kukawa na mtu katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye aliruhusiwa kuingia katika nyumba ya wakeze Mtume alayhi salatu wasalam, Kwa sababu mwanadamu huyu hakuwa ni mwanamume wala mwanamke, alikuwa hana matamanio ya wanawake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu kuingia. Lakini siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikia akitoa muwasafat, akitoa maelezo kuhusu mwanamke, kumsifu au kusifu mapambo ya wanawake. Anamwambia ndugu yake Ummu Salama radhiyallahu anhuma, anamwambia ya Abdallah, in fataha Allahu alaykum at-Taif, Mwenyezi Mungu akiwafungulia Taif kesho, basi fa alayka bibanati Ghailan, basi fanya bidii uwatafute wanawake wa kabila la Ghailan, kwa sababu wana mapambo ya aina fulani. Akaanza kusifu mapambo ya wanawake wa Ghailan, anasema in aqbalna aqbalna fi arba wa in adbarna adbarna fi thaman. Haya maneno ni kinaya ya kuyasifu mapambo ya wanawake. Mtume alayhi salatu wasalam pale pale akatoa amri akasema, la yadkhulu alaykunna hadha, huyu kuanzia leo asiingie tena kwenu katika vyumba vyenu. Ghaira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mitume wengine wote waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa na ghaira kwa sababu ya kuhifadhi heshima zao na heshima za watu wao nyumbani. Anasema Al-Allama Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake mashhur Al-Bidaya wan Nihaya juzu ya pili, anasema kana Daud alayhi salam, alikuwa huyu mtume Daud alayhi salam ashaddu an-nasi ghira. Kana Daud alayhi salam min ashaddi an-nasi ghira, alikuwa ni katika watu waliokuwa na ghira kubwa juu ya wake zake. Fakana idha kharaj, alikuwa anapotoka Daud alayhi salam, ghallaqa al-abwab, afunga nyumba zote za nyumbani. Fala yadkhulu ahadun ba'da, alikuwa hakuna mtu yoyote aliyekuwa na ruhusa ya kuingia nyumba ya Daud alayhi salam baada yeye kutoka, hatta yarji, mpaka arudi ndio mlango ufunguliwe. Hakuna mwanadamu aliyekuwa yuingia nyumba ya Daud alayhi salam anapotoka mpaka Daud arudi ndio mlango ufunguliwe. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya, siku moja mke wake akiwa nyumbani, fa idha birajulin fi wasat albayt, akitahamaka mkuta mwanadamu amesimama katikati ya nyumba. Akasema, min aina hadha, huyu atoka wapi? Wallahi lanaftadhihanna bidaud, leo ole wetu sisi na Daud alayhi salam, akiingia sijui tutasema maneno gani, huyu mwanadamu atoka wapi? Milango yamefungwa, akitoka Daud hakuna mwanadamu aliyekuwa na ruhusa kuingia nyumba ya Daud, kwa sababu ya ghera aliyokuwa nayo juu ya mke wake alayhi salam. Anaingia Daud, anaporudi akitahamaka na mkuta mwanadamu yuko katikati ya nyumba, akiuliza man hadha, huyu ni nani? Yule mwanadamu anamjibu, ana alladhi la ahabu almuluk wala umna'u min alhujab, mimi ni yule ambaye siogopi wafalme wala hakuna mwanadamu au kiumbe aina yoyote aweza kunizuia. Pale pale Daud alayhi salam akajua, akasema idhan hadha malakul maut, huyu ni malaika wa maut, famarhaban bi amri llah, basi niko tayari kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya kwamba katika maisha ya Daud alayhi salam hakuna kiumbe aliyeingia katika nyumba yake isipokuwa malakul maut peke yake, kwa sababu ya ghira aliyokuwa nayo alayhi salatu wassalam pamoja na mitume wote, ili kuhifadhi irdh ya watu wao, ili kuhifadhi irdh ya ahli yao. Hii ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi hifdh al-ird. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam kuna mambo fulani akatuharamishia, kuna mambo fulani ambayo akayaweka wazi ili Waislamu wapate kupitia na mambo kama hayo wapate kuwa katika as-siratul mustaqim, wapate kuwa katika al-mahajjatul bayda, njia ambayo haina kombo ndani yake. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akatoa amri ambazo ziko wazi ndani ya Uislamu. Muislamu akizichunga amri hizo atakuwa ni mwenye kuwa na ghera juu ya ahli yake. Tunapiga mifano ya mambo fulani, hatuwezi kumaliza mambo yote katika khutba hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam ala sabili almithal Akaharamisha nyimbo. Kwa sababu ya kuharamisha nyimbo Mtume alayhi salatu wasalam ni kwa sababu ya madhara yanayosababishwa na nyimbo katika nafsi za Waislamu, katika nafsi za wanadamu, kwa sababu ya mambo ambayo yanaleta udhia na ufisadi katika moyo wa Muislamu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akasema katika hadithi ambayo ni sahihi, akasema la yatiyanna aqwamun min ummati, watakuja watu katika umma wangu, yastahilluna alhira, wanahalalisha uzinifu, walharir, na hariri kwa wanaume, walkhamr, na tembo, walmaazif, na ala za nyimbo. Hii ni hadithi ambayo iko wazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu au ili apate Muislamu kuichunga nafsi yake isiingie katika fasadi, isiingie katika mambo ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema al-Allama Ibn al-Qayyim katika kitabu chake mashuhuri Ighathatul Lahfan juzu ya kwanza, anasema nazala al-Hutay'atu, ameshuka huyu bwana aitwa Hutay'a bi ahad al-Arab, katika nyumba ya moja katika Waarabu. Aliposhuka katika nyumba yake akiwa ni mgeni wake huyu Mwarabu, huyu al-Hutay'a ameshuka pamoja na mtoto wake wa kike anaitwa Mulaika. Wakawa katika nyumba ya huyu Mwarabu. Anasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, falamma janna al-layl, ilipofika usiku, sami'a al-ghina, akasikia nyimbo. Aliposikia nyimbo huyu Hutay'a akamfuata sahibu al-manzil, akamfuata mwenye nyumba akamwambia, kuffa anni hadha, zuia hii nyimbo ambayo tunaisikia hivi sasa, funga hii nyimbo ambayo sasa hivi umeiwasha au ambayo sasa hivi tunaisikia. Akamwambia, wa madha takrah min dhalik, na wewe wachukia kwa nini hii nyimbo ambayo waisikia? Akamwambia, innahu ra'id min radati alfujur, hii nyimbo ni moja katika viongozi vya uchafu, ni moja katika viongozi vya ufisadi katika maisha ya Muislamu. Wala uridu an tasma'ahu hadhi, na mimi sitaki huyu aisikie nyimbo hiyo. Anakusudia huyu nani? Ibnata, mtoto wake wa kike ambaye ni Mulaika. Anasema simtaki asikie mambo haya kwa sababu lianna alghina raidun min radati alfujur, ni mambo ya uchafu, inaingia katika nafsi ya Muislamu, inaharibu nafsi ya Muislamu, inasababisha moyo wa Muislamu kuwa ni maiti. Lakini leo katika mujtama wa Kiislamu umekuwa ni mambo ambayo yameenea. Sasa tizama mambo haya yaliyokuwa katika enzi zilizopita, enzi za watu wema, enzi za watu ambao waliokuwa na ghira juu ya watu wao, halafu uzifananishe na zama zetu hizi ambazo Muislamu yeye mwenyewe akiwa ni baba au akiwa ni bwana nyumbani, yeye ndiye anayepewa amri ya kuzileta zile nyimbo ndani ya nyumba. Tena anatoka msikitini, apigiwa simu au atumiwa message, basi usisahau kupitia pahali fulani kutuletea nyimbo au kutuletea movie au kutuletea sinema fulani. Haya yote ni mambo ya fasadi ambayo leo yameingizwa katika nyumba za Waislamu, wakawa Waislamu wenyewe wamekosa ghera katika nyumba zao. Tizama maafa yanayotokamana na Muislamu ambaye amekaa katika nyumba yake, yeye pamoja na mkewe, pamoja na binti yake ambaye amebaligh, pamoja na mtoto wake wa kiume ambaye amekuwa ni baligh, wote wamekaa wanatizama sinema za fujur, sinema za uchafu, wanatizama mambo ambayo yameletwa na a'daul Islam ndani ya nyumba zetu. Jana kuna bwana mmoja ambaye aniuliza swali zito, aniambia sisi Waislamu, aniuliza sisi Waislamu, je, tushakuwa tayari kubeba risasi? Nikamuuliza risasi za aina gani? Ananiambia risasi za makafiri. Tushakuwa tayari kubeba risasi za maadui wa Kiislamu? Ni jawabu ya swali kama hili ni kuwa hatuna haja ya kungoja tena risasi, kwa sababu risasi tunazo ndani ya nyumba zetu. Risasi za a'daul Islam zinafanya kazi leo ndani ya nyumba za Waislamu, tena kwa mikono yetu.
Wewe kama baba ndiye unayetoa zile pesa, wewe kama bwana ndiye unayepita pahali fulani na unachangia katika uchafu kama ule, unachangia katika munkar kama ule kwa njia hii au njia nyingine. Haya ni katika mambo yameenea katika mujtama wa Kiislamu, bali unakuta katika nyumba za Waislamu, katika nyumba za Waislamu unakuta Muislamu yuko tayari ana mlango wa duka kukodisha sehemu ambayo kunauzwa mambo kama haya, na hii ni munkar, na yeye ajua kwamba hii ni munkar, wal iyadhu billah. Kwa hivyo kupitia katika member kama hii tunawaomba Waislamu wazindukane na mambo kama haya. Usitaraji kwamba kuna risasi au silaha itakuja kutoka kwa a'daul Islam. Risasi na silaha za a'daul Islam tunazo ndani ya nyumba zetu, kupitia leo katika madishi, kupitia katika sinema, kupitia katika ma TV. Ukamkuta mtoto wa Kiislamu leo anashughulika na mambo kama haya, ili nafsi yake yote inaingia katika shahawat. Nafsi ya mtoto wa kike ambaye amefika sinul bulugh, miaka 12, miaka 15, leo masaa kadhaa katika maisha yake, katika mambo yake ya kimaisha anayo katika simu kuna nyimbo za uchafu, nyumbani kwao kuna washwa nyimbo za uchafu, na wewe kama baba uko pale nyumbani umenyamaza kimya. Kwa nini umenyamaza kimya? Liannaka shaytan akhras, kwa sababu kuna shaytani ambaye ni bubu, hazungumzi. Tara almunkar fala tunkir, unaona munkar huwezi kuuzuia. Limadha? Anasema Ibn al-Qayyim, anasema Adh-Dhahabi rahimahullah katika kitabu chake cha Al-Kabair, liannak, kwa sababu una mapenzi ambayo yamepita kiasi, unaogopa kuwaudhi watu ndani ya nyumba iwapo utasema hii ni munkar. Unampenda mke wako sana kiasi kwamba ukisema hii ni munkar atakasirika. Wampenda mtoto wako wa kiume au wa kike sana kiasi ambacho ukimwambia hii ni munkar, ukiuzuia munkar kama ule atakasirika, hawezi tena kuzungumza na wewe, na wewe hutaki akasirike, lakini uko tayari kuvunja amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uko tayari kuingia katika ile grupu ambayo Mtume alayhi salatu wasalam akatuhadharisha nayo. Grupu gani ambayo Mtume ametuhadharisha nayo? Grupu ya hatari, grupu ambayo ni hatari Muislamu kuwa katika grupu kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi iliyopokewa na as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, wa hadha al-hadith sahih sahahahu al-Albani fi musnad al-Imam Ahmad rahimahullah. Anasema alayhi salatu wassalam, thalathatun, kuna watu aina tatu, harrama Allahu alayhimul janna, watu aina tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaharamishia pepo. Katika riwaya nyingine, la yadkhuluna aljannata abadan, hawa watu sampuli tatu hawaingii peponi kabisa. Harrama Allahu alayhimul janna, pepo ni haram juu ya hawa watu aina tatu. Man hum ya Rasulullah? Sampuli ya kwanza anasema alayhi salatu wassalam, almudmin. Ma maana almudmin? Almudmin lilkhamr, mtu ambaye amekeuka mipaka katika ulevi, hataki kuachana na ulevi, miaka ingia miaka toka, yeye ni mlevi. Makhmur, sakran, miaka ingia miaka toka. Si ulevi wa tembo peke yake, lianna alkhamr kullu ma khamara alaql, tembo ni kila kitu ambacho kinafinika akili. Kwa hivyo bangi inafinika akili, naam. Unga unafinika akili, naam, unafinika akili. Zote hizi zaingia katika khamr. Kwa hivyo wale mudminun, watu ambao wanaendelea miaka ingia miaka toka, wa huwa mudmin, yeye ni mudminul khamr, wal iyadhu billah, anakufa wa huwa mudmin, mpaka inafika wakati wa sakaratul maut, yeye yuko katika idman. Hadha haramun alayhi aljanna. Mtu wa pili, Mtume alayhi salatu wassalam anasema wal aq, na mtu ambaye ni mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, aqul liwalidai, mtu ambaye hana taa juu ya babake na juu ya mamake, aona ashakuwa mkubwa, aona ana kazi, aweza kujitosheleza katika maisha. Kwa hivyo ishafika wakati wa kumtolea babake ujeuri, ishafika wakati wa kumtukana mamake, au kuzungumza maneno anayoyataka juu ya wazazi wake wawili. Huyo anaitwa aq liwalidai. Wanadamu sampuli hii, in lam yatubu, iwapo hawatatubia, basi kuna hatari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an takuna aljannatu alaihim haram, kwamba pepo juu ya watu kama hawa huenda ikawa ni haram, kwa mujib wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sampuli ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wadayuth, na dayuth. Man huwa dayuth ya Rasulullah? Mtume anatutafsiria man huwa dayuth katika hadithi hii, anasema wadayuth, na dayuth, alladhi, ambaye yuqirru fi ahlihi alkhubth. Dayuth ni yule mwanadamu ambaye anaridhia uchafu juu ya ahli yake. Ma maana al-iqrar? Al-iqrar katika usul maana yake ni an yuf'ala shay, jambo linafanywa fi hadratika, katika wakati ambapo wewe uko wakati huo, au fi shuhudik, wakati ambapo wewe unashuhudia jambo lile linafanyika, au biilmik, au kwa elimu yako unajua kuwa jambo hili linafanyika, thumma taskut, halafu unanyamaza. Hii ndio inaitwa iqrar. Tuna kitu kinaitwa iqraru nabii sallallahu alayhi wasallam, yani masahaba wanafanya jambo mbele ya hadra ya Mtume alayhi salatu wasalam, fala yunkir alayhim, Mtume hawakatazi. Hii inaitwa iqrar. Kwa hivyo wewe ukifanya iqrar juu ya ahli yako ni kwamba wewe umeridhia ile khubth, wewe umeridhia ule munkar ambao unafanywa na ahli yako, awe ni mke, awe ni mtoto wa kike, awe ni mtoto wa kiume, hawa wote ni ahli ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha uwakinge na moto. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala fi surati at-Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, wakingeni au zikingeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokamana na moto. Lakini leo ilivyo, maal asaf, sisi badala ya kuwakinga watu wetu kutokamana na moto ndio twenda kuwatia ndani ya moto, waliyadhu billah, mambo ambayo tutakwenda kuulizwa nayo yawm alqiyama. Hii ndiyo ad-dayatha anayozungumza Mtume alayhi salatu wasalam. Si lazima kwamba wewe uamrishe munkar, la, munkar unafanywa ndani ya nyumba ya Muislamu, thumma yaskut hadha al-ab, thumma yaskut hadha al-akh, thumma yaskut hadha az-zawj. Hadhihi hiya ad-dayatha aliyoitaja Mtume alayhi salatu wassalam. Mwanadamu sampuli hii haramun alayhi aljanna. Mtume alayhi salatu wassalam kawaamrisha wanawake wawe katika hijab, wawe katika njia ya kujistiri. Hijab ni vazi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha wanawake wa Kiislamu wajistiri nayo ndani ya Qur'an. Ya ayuha nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Lakini leo hali ilivyo katika mujtama wa Kiislamu, hijab laysa bihijab, hijab ambayo infanana na jambo ambalo waliyadhu billah liko karibu na kuonesha uchi wa mwanamke, waliyadhu billah. Zinavaliwa hijab za leo katika maisha ya kisasa kwa sababu ya utamaduni, kwa sababu ya maendeleo ya ulimwengu wa kisasa, tukaletewa hijab kutokamana na a'dau ulislam. Sisi bado tunkaa tunangoja risasi zao, lakini risasi zao tunazo ndani ya nyumba zetu, tunaishi nazo. Hijab ambazo zavaliwa, mwili wa mwanamke wa Kiislamu unaonesha, kifua chake kinaonesha, mwili wake unaonesha ni sampuli gani, bali inafika hadi waliyadhu billah mpaka mavazi yake ya ndani yanaonesha, huku akidhani kuwa amevaa hijab. Sasa swali la kustajabisha, wanasema wanazuoni, in ta'jab min hadhihi almar'a, iwapo wewe utastajabu na mwanamke wa Kiislamu kama huyu, faajabun, basi jambo la kustajabu zaidi, min hadha arrajuli alladhi fi albayt, ni ajabu zaidi juu ya huyu mwanamke aliyeko mwanamume aliyeko nyumbani. Vipi alimruhusu mwanamke huyu kutoka katika nyumba yake akiwa katika mavazi sampuli kama hii? Tara almunkar wa taskut, nyimbo za uchafu, sinema za uchafu, mavazi ambayo si sawa, mambo ambayo ni yana mukhalafa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Yanafanyika katika nyumba za Kiislamu. Thumma yaskut hadha ar-rajul, thumma yaskut hadha al-ab fala yunkir, yaskut hadha az-zawj fala yunkir. Limadha? Li'annahu yakhafu min zawjatihi an taghdab, kwa sababu ana hofu au hataki mke wake kukasirika. Hii ndiyo ad-dayatha wal iyadhu billah. Wakati inafika kama huu, Muislamu anakosa ghaira, Muislamu anakosa kuichunga heshima yake yeye mwenyewe na heshima ya watu wake nyumbani. Kwa hivyo tunasimama na swali kuuliza, aina ghiratu Sa'd fi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Iko wapi leo ghaira ya Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu? Iko wapi Sa'd ibn Ubada ambaye amesema, ya Rasul Allah, uajiluhu bisayf afsilu bihi ra'sahu min unuqihi. Hii ndio ghaira ambayo tunaihitajia leo katika maisha ya Kiislamu, katika maisha ya jamii ya Kiislamu. Wallahi thumma wallah, lau Waislamu leo watasimama na ghaira kama hii, lau Waislamu leo katika nyumba zao watasimamisha jihad ya aina hii, kabla ya jihadi ya kungojea risasi za a'dau Islam, pigana na risasi ambazo leo tunazo katika nyumba za Kiislamu, pigana nazo, halafu uangalie Uislamu utafika wapi, uangalie mujtama wa Kiislamu utasafishika aina gani. Leo Waislamu wako katika hali ya kusikitisha, kwa sababu tunao katika Waislamu ambao yardauna bil munkar fi ahlihim, wanaridhia munkar katika watu wao. Irdh ya Kiislamu inapotea, heshima ya Muislamu inapotea, na ghaira ya Muislamu vile vile inapotea. Kwa hivyo ayuha almuslimun, imefika wakati kila mmoja yuhasibu nafsa, ahisabu nafsi yake. Mimi nishakuwa na ghaira juu ya nafsi yangu, halafu nishakuwa na ghaira juu ya watu wangu au la? Mambo ya kukataza munkar ndani ya nyumba yako, hakuna mambo ya tadrijian, mambo ya taratibu. Ati unakataza munkar ndani ya nyumba yako taratibu taratibu, hakuna taratibu ndani ya nyumba. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wewe baba nyumbani unayo sulta ya yad katika nyumba yako, mkono unatumia ndani ya nyumba yako. Kama kuna munkarat za sinema, ondoa uchafu ndani ya nyumba. Kuna munkarat za mziki ndani ya nyumba yako, katika simu za watoto wako, katika tepu kuna masidi yaliyojaa nyumbani leo, mambo ya uchafu, nenda ukaziondoe kwa mkono, sio mambo ya tadrijian, ati kwanza nitazungumza nao taratibu taratibu mpaka walainike. Hii ni khata. Hii haya au huku kuondoa munkar kwa aina hii kunatumika wakati mwingine, sio katika nyumba ya Muislamu. Kwa hivyo kuanzia leo, ayuha almuslimun, imefika wakati an takuna lilmu'minina audatun sadiqa, Waislamu wawe na ukweli katika dini yao, waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu kama alivyoamrisha, udkhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitan. Hakuna mambo ya kupakana mafuta ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna talawun fi din, hakuna mujamala katika dini. Munkar ni munkar, wala yataghayyar abadan. Ma'ruf ni ma'ruf, la yataghayyar abadan. Kwa hivyo Waislamu wawe na ukweli. Imefika wakati yuhasibu almuslim nafsa thumma yuhasibu ahla, halafu arudi wafanyie hisabu watu wake. Kwa nini wafanyie hisabu watu wako? Liannaka mas'ulun amama Allah, utakwenda kuulizwa na kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusal an zawjatik, tusal an bintik, tusal an waladik, tusal an ummik. Hao wote utakwenda kuulizwa nao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'id lisuali jawaban, basi tengeneza majibu kuanzia leo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kumwambia nini? Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الليل والنهار، الحمد لله الذي هدانا للإسلام، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من بعثه الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. ثم اعلموا رحمكم الله أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها أهل طاعتك ويذل فيها أهل معصيتك، ويؤمر فيها بالمعروف وينهى فيها عن المنكر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك، اللهم انصرهم بنصرك، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم أيدهم بتأييدك يا عزيز يا حكيم. اللهم انصرهم على أعدائك وأعداء المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.